Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Na hizi ni habari za kitaifa kupitia Sura ya Tanzania. Mimi ni Innocent Mashauri. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limewakamata watuhumiwa 12 wanaodaiwa kufanya vurugu za kushambulia kwa mawe msafara wa mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu mnamo Agosti 14 mwaka huu. Kamanda wa polisi mkoani humo Emmanuel Lukula amesema katika mahojiano yao na vijana hao wamedai kuwa kulikuwa na mtu nyuma yao ambaye amekimbia. Kamanda Lukula amewatahadharisha vijana wanaotumika kisiasa kuvuruga amani kwamba jeshi hilo halitawavumilia. Taarifa za polisi zinadai kuwa vijana hao wamekamatwa katika jiji la Arusha kwa kuwa waliona kama wangerudi nyumbani kwao wangekamatwa. Aidha, polisi wamesema waliona haja ya kuwafuata walipo kuliko kuwasubiri warudi. Jeshi la polisi mkoani Pwani linawashikilia wahamiaji haramu 51, wote wakiwa ni wanaume kutoka nchini Ethiopia kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Kamanda wa polisi mkoani humo Wankyo Nyigesa amesema walikamata gari namba T246 BBG aina ya Scania tani 10 lilipopekuliwa lilikutwa na raia 51 wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 15 na 25 wakiwa wanasafirishwa kutoka Tanga kuelekea Chalinze. Wankyo alibainisha kuwa gari hilo linaonyesha linamilikiwa na Uswege wa eneo la Tukuyu mkoani Mbeya na amemkamata mmiliki wa gari na ambaye wamehusika kuwasafirisha wahamiaji hao kujisalimisha wenyewe kabla hawajatiwa nguvuni. Mamlaka ya usalama wa anga Tanzania TCAA leo imewataka wamiliki wote wa drones kujisajili ndani ya siku 4 zijazo. Taarifa ya mamlaka hiyo imewataka wamiliki kuzisajili makao makuu Dar es Salaam au katika ofisi zao zilizopo Arusha, Dodoma, Iringa, Mwanza, Mtwara, Mbeya, Kilimanjaro, Kigoma, Ruvuma, Tabora, Tanga na Zanzibari. TCAA imeonya kuwa watakaokiuka utaratibu huo wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria na kwamba mamlaka hiyo na polisi wameandaa kikosi kazi kitakachohakikisha sheria inazingatiwa. Msimamizi wa ujenzi wa stendi mpya ya mabasi yaendayo maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi, Mhandisi Alex Masatu amesema ujenzi wa stendi hiyo iliyopo Mbezi Luis jijini Dar es Salaam itakuwa imekamilika ifikapo Oktoba 15, 2020 kama mkataba unavyoeleza. Mwenyekiti wa TLP Agostino Mrema amesema atalikomboa jimbo la Vunjo saa 12 alfajiri kabla jogoo hajawika. Mrema pia ameonyesha kusikitishwa na baadhi ya watu kuwatambua wagombea wawili tu, Charles Kimei anayegombea jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi na James Mbatia anayegombea kupitia tiketi ya NCCR Mageuzi. Mrema anaingia kwenye mchuano mkali wa kuwania jimbo hilo kwa mara nyingine baada ya kuanguka kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo aliambulia kura 6416 wakati Mbatia akiibuka kidedea kwa kura 60,187. Chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA kimeiomba serikali kupitia upya na kushirikisha wadau kikamilifu kuhusu kanuni za sheria ya usafiri ili kuondoa tozo zinazoongeza gharama za usafirishaji wa abiria. Kutokana na mfumo mpya, kwa sasa tiketi za usafiri zitakatwa kielektronic, yani kupitia mtandao kwa abiria wote, jambo linalolenga kuondoa usumbufu na udanganyifu kwa wasafiri. Kaimu katibu mkuu wa TABOA Joseph John amesema ni vyema mamlaka zikafuatilia kwa kina na kufafanua tozo ya 2% ya gharama za uendeshaji wa mfumo huo uliotolewa kwao na LATRA. Amesema TABOA iliwasilisha kwa wazabuni waliokuwa tayari kufanya kazi hiyo kwa tozo ya asilimia 0.7 ya gharama ya tiketi, lakini hawakukubalika na sasa kumejitokeza mzigo wa uendeshaji. Jambo lingine linalolalamikiwa ni malipo kupitia T-Pesa, ambapo mmiliki wa mabasi atalazimika kuweka kiasi cha fedha kwenye mashine ya kukatia tiketi ili amkatie abiria tiketi. Na uongozi wa klabu ya Yanga umemtambulisha rasmi aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Senzo, ambaye atahudumu katika nafasi ya mshauri ndani ya klabu hiyo na kwa wadhamini wao kampuni ya GSM. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini leo Agosti 24, mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola amesema wameamua kumwajiri Senzo kutokana na uwezo wake wa kiutendaji aliyouonyesha siku za nyuma. Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.